Wavuvi kabisa, yani misukosuko ya baharini wanaijua. Na Yesu hawamjui mambo hayo ya baharini. Yesu anajua mtoto wa seremala, mchonga mbao kabisa. Lakini bado Bwana ni asifiwe, waliposukwasukwa hawakuzitafuta nguvu zao, uzoefu wao, uweza wao, uweledi wao. Wakaona Bwana, hata kama anaponyaga tu wale wagonjwa wale, hebu na hili nalo hili tumpelekee yeye mwenyewe. Yaani dhoruba ikija katika maisha yako, namba 3, usikimbilie uwezo wako, usikimbilie ujuzi wako, usikimbilie utaalamu wako, usikimbilie akili zako, usikimbilie nguvu zako, mwite Yesu. Atatuokoaje? Sisi hatujui, ili tunachojua yeye asiye mvuvi, yeye asiye baharia, yeye asiye mtaalamu wa maji. Yumkini nawe umepita katika changamoto nyingi katika maisha, umekimbia huku na huku ukiwaangalia wanadamu, umetafuta hata miti, umetafuta hata maombi, umezunguka kutoka kwa nabii mmoja na kwa kuhani mwingine, kwamba tujapopita katika dhoruba kali, tunaye wa kumkimbilia, tunaye wa kumuita, tunaye wa quote and quote kumwamsha, hajalala of course. Katika yote tunayoyapitia magumu kabisa, wala usimwekee Mungu mipaka hivyo. Yaani afadhali useme tu kama yule aliyesema mimi sijui kwa ameniponyaje, lakini ninachojua kwamba nilikuwa kipofu sasa ninaona. Simple.